Lakini huyu Mutahi Kahiga ni shetani, atalegwa immediately na ile tume ya hate speech. Na Uhuru alikuwa amechagua ni watu wa Mount Kenya wanasimamia, hata ikuwe disbanded, tukue na tume inaangalia hate speech. Huyo mtu anataka kuleta vita Kenya. Uwezi ukaongea vibaya juu ya kifo ya Raila. Wewe ni mtu aina gani? Utatembea wapi? Ni kama Gachagua. Gachagua hawezi enda palingine akanyage. Tumechoka. Yaani Mutahi Kagwe, unaweza furahia kifo ya Raila? Unaweza kufurahia kifo ya Raila mwenye amepigania nchi, amefungwa, amekaa miaka 9 bila kuona bibi yake, bila kuwa na nyege, bila kuwa na nyege. Mwanaume ameacha Ida kwa nyumba, vile ndugu yake amesema. Unafurahia kifo ya Raila? That's so bad. Sijaona watu shetani, watu hawapendi watu wengine. Kenya is for all of us. Papa Raila Odinga, na nilisema jana, papa yake alipewa uongozi na wakoloni, akasema Kenyatta tosha, wacha aachiliwe kutoka korokoroni akuwe president. Alafu baadaye akageukwa. Huyu Raila Amolo Odinga penye amelala alisema Kibaki tosha. Kibaki akakuwa president na akamfanyia yeye akiwa kwa wheelchair ya Kibaki akamfanyia kampeni. Wajaluo wote kwa Luhya wote wakapigia, kila mtu akapigia nani? Kibaki kura. 2007 shida yote tumekuwa Kenya ni Kibaki na Nemo Kikuyu. Kibaki akaibia Raila kura 1.8. Hata Macharia huyu wa Citizen alisema 1.8 million wakaiba. Mtu gani anakuwa sworn in usiku saa 3 usiku kuliko ulete Uhuru Park, Kasarani ama Nyayo? Ni nani? Ni nani? Waliiba kura, waliiba kura ya papa. Sina ukabila, mimi nimeoa Mkikuyu. Mimi nimeoa Mkikuyu nikiwa Cosmo Choy. Hawa watu ndio walileta shida 2007. Tuongee ukweli. Lakini wana separate kifo ya papa. 2007 papa ndio angekuwa the fourth president of Kenya. Bila kuficha, the fourth president in title ni Raila Amolo Odinga. Papa akatanganywa, Ruto akaleta kura yote. Huyu Ruto ni mwanaume akiwa the Pentagon kutoka Rift Valley, Ruto kura mingi. Ruto akamwambia usisaini hii kitu, wewe ndio umeshinda uchaguzi. Kalonzo kakiwa kwa watermelon kakaingia katikati na kalikuwa kametumiwa kuwaganya kura. Kakasimama upresident kuharibia Raila kura. Aka Kalonzo unaona kakapegwa vice president. So the fourth president angekuwa ni huyu wetu tumeshika papa. The fourth president. Watu walimuibia ni akina Martha Karua. Wakikuyu ndio waliiba kura. Alafu saa hii ile gundi tumekuwa nayo kupoteza baba. Mimi kama mtu nimependa papa miaka mingi. Ni ile papa alifika 2017 nikiwa US ako Harambee House amepegwa pesa. Hiyo ndio ilinivunja moyo nikarudi pande hii. Lakini mimi nilikuwa mtu ya papa na asili napenda papa hata kama amekufa. Saa hii nimeona watu wengine mtoto ya Raila wanaweka mdomo hivi kumoki na wanaomboleza papa amekufa, kijana mkubwa amekufa, mama Ida hako. Ile yote tumeona hapa kwa social media, na wale watu wote ni wa Kikuyu. Wa Kikuyu bila heshima. Mtoto Raila Junior body shaming, ati mtoto hiyo ugonjwa alipata kivyake. Msichana macho ilikuja kakua, kijana amekufa. Sababu kwa Kikuyu ndio wameibia Raila kura na wanaendelea kusumbua watu. Hao ni masemeji yangu, lakini ni waisi tips. Hakuna kitu ya kuficha. Raila alishinda kura, ndio maana shida tukakuwa nayo, na hiyo tukasema reconciliation ikaisha. Unaona gavana Mutahi Kagwe, magavanas hiyo kiti mumumpea ati nini? Ati anaongea vibaya sana, ati anaongea vibaya sana. Ati Raila kifo yake imekuwa blessings ya kwa Kikuyu.
Huyu ni mtu aina gani? Ati ni gavana Mutahi Kahiga atalegwe hiyo kiti. Najua rais ni vile hasiki advice. Mimi kama mtu nimekutafutia kiti, nikakula kisu nikatairishwa kama Mkisii 1977. Sijui rais, tuko na watoto same age. Wamesoma kwake, wangu wamesoma zaidi. Rais hasiki advice na ni nyamutyo kama mama. Yeye sijui nani ana advice president. Uhuru Kenyatta aliingia kwa maisha ya Raila. Uhuru Kenyatta aliingia kwa maisha ya Raila. Wakati aliingia alimletea shosho Martha Karua wenye waliiba kura na Kibaki. Spoilers. At the end your running mate. Raila angechukua Kalonzo 2022 angekuwa rais. Kule ilikuwa too close, angeshinda Ruto. Sababu alitanganywa. Hakuna siku Uhuru Kenyatta alienda Mount Kenya kukambenia Raila aseme kwacha ndugu yangu tuende, aambie aterere, huyu ndio Ruto, huyu ndio alifanya baba yetu, alifanya Kibaki akuwe rais, tumupigie kura. Hakuna, alinyamaza. Huyu Uhuru Kenyatta alinyamaza, hakufanyia Raila kura kampeni. Ndio maana akamletea mshosho kwa kiti ya Nairobi governor Tim Wanyonyi, huyu brother ya Wetangula, angesimama angekuwa governor. Akachanganywa akaleta ati Polycarp Igathe Mkikuyu, akapoteza. Mwenye alimpoteza ni huyu Uhuru Kenyatta. Tuongee ukweli. Ukweli lazima isemwe. Hakuna namna unaweza furahia kifo ya papa mwenye amepeana papa yake akapeana uongozi kwa Wakikuyu. Raila akasema Kibaki tosha, alafu mnakuja hapa. Yani you are provoking us. Sisi hata familia yetu imetoka Luo Nyanza. My grandfather ni Mjaluo. You are too much. Vimtoto yenu mumepareti hapa vinasema body shaming, vinasema mdomo ni hivi. Mtoto kwa Raila na amekufiwa. Nyinyi ni watu aina gani? Hiyo ni shetani mingi. Shetani mingi. Na tunyanyamaza. Huyu Mutahi Kahiga vile ameongea ile governors, ile tume ya governors wamu strip, wamutoe hiyo kitu. Kwani kwa Kikuyu hamuwezi kuwa na huruma. Baba amekufa na baba ndiye ameleta kura, amefanya Kibaki amekuwa, na nyinyi ndio mumeibia kura baba. Mumeiba kura ya baba, yani nyinyi mko aje? Mumeiba kura ya baba na mnaongea vibaya juu ya Wajaluo, juu ya kifo. Huyu Mutahi Kahiga anaongea vibaya sana. Ni mtu ana sijui ana utu ya kusema huyu Raila ameenda kisuizini, Moi alimsumbua akamweka miaka mingi, alafu ndio hiyo amekuja ameibiwa, akameki urafiki na kwa Kikuyu akasema Kibaki tosha. Baba yake akapewa uongozi akapea Mkikuyu. Hamwezi kuona hiyo hata kidogo tu. Mnakuja Mutahi Kahiga amekasirisha watu Kenya mzima. Mutahi Kahiga, unajua mimi nilikuwa tahadi ya baba, haungeongea kuliko mtu yote Kenya mzima nikiwa Amerika. Mimi damu yangu hivyo ukipima ni Jaluo. My grandfather Okonga ametoka Homa Bay. Mimi ni damu ya Mjaluo. Umenihudi. Uwezi kuwa unaongea vitu ya ukumbavu. This is Kenya. Na rais na kuunga mkono. Nyamuti kama mama, wewe ni rafiki ya Wajaluo, wewe ni mwanaume. Hata kama ni kura utapewa. Umesimama na Raila. Mulianza hii maneno ya Pentagon mkikuwa na mwenda zake Joe Nyagah, Balala, Najib Balala, Musalia Mudavadi, wewe kama president na mwenda zake Raila Amolo Odinga. The Pentagon mkaleta kura mingi ikaibiwa, na wenye kuiba ni hao wa Kikuyu. Alafu saa hii mnaleta meheme ya ukumbavu ya upralifakini. We are in a peaceful country. Baba amekufa, wacha apumzike.